Tumeupiga mwingi pia kwenye eneo la upatikanaji wa haki kwa watoto wanaokinzana na sheria. Unajua kuna watoto wanakinzana na sheria. Anaingia kwenye matatizo, ndio maana yake hawajaandaliwa, hawaelewi, yeye anajua ni kawaida. Sasa hii hapa tumeendelea kufuatilia katika magereza yaliyopo mikoa ya Rukwa, Katavi, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma. Hata Dodoma hapa tumefuatilia.
Yeah.
Na tumewezesha watoto 16 kuachiwa huru kutoka gereza la Segerea na kuwekwa chini ya uangalizi wa maafisa ustawi wa jamii wa Dar es Salaam. Lakini watoto watano wametolewa gereza kuu la Segerea na wamehamishiwa mahabusu ya watoto Upanga. Kwa hiyo operesheni za kuwafikia watoto waliokinzana na sheria, kuwatengeneza wawe watu wapya, nayo imeendelea kufanyika vizuri. Haya, muda nafikiri sio rafiki, lakini naomba niseme jamani, mambo ni mengi. Niko 13 wakati 16.
Yeah.
Serikali imeanzisha huduma za usuluhishi wa msaada wa kisaikolojia kwa njia ya mtandao. Yaani tunakwenda kidigitali zaidi, ambapo kufikia 2022 Februari, kipindi hiki Rais Samia Suluhu Hassan anaongoza nchi, jumla ya wahitaji 203 walihudumiwa ili kuimarisha mahusiano katika familia, ndoa na jamii kwa ujumla. Na mojawapo ya jibu lako hilo kwamba tunataki every angle.
Mm.
Hata kimtandao tunatumia zaidi mtandao. Wewe ukigogoroana na mkeo na mumeo, habari ya kupigana ishapitwa na wakati. Mwanamke unampiga mwanamume, he, mwanamume unampiga mwanamke, he, hayo yameshapitwa na wakati. Wewe ingia kwenye ulimwengu wa digito, sema mimi huko ameniuzi. Mimi nampongeza sana mtu mmoja Manyara, alinitumia message kwenye simu yangu ile ya mkononi wanaitangaza 0734 124 191.
Mm.
Akasema wakati niko afya, waziri, mkichelewa kunaua mtu. Nikamwambia wewe na wewe vipi, wewe ushapitwa na wakati, unaua mtu vipi? Nimechukia na hasira sana. Akaniambia subiri, relax. Toka nje, chukua mkeka, washa TV, radio, anza kuchati. Sasa hivi kikosi kinakuja. Haraka sana. Mganga mkuu wa Manyara wakati huo alituma kikosi chake, wakaenda. Yalisuluhishwa na feedback nao kwenye message. Nikamwambia huo ndio ushujaa, huo ndio wanaume. Mwanaume kupambana bwana, sio na mwili wa mwanamke, sio na roho ya mwanamke. Mwanamume tunataka kukuona kimbilio, faraja, amani, upendo, afu maakili mengi. Yaani wewe ukikutana na mikiki mikiki, mwanamume mwenye haiba nzuri tunayoitaka duniani ni yule atakayejua nifanyeje mimi. Nina hasira sana. Okay, binadamu anaruhusiwa kuwa na hasira, lakini mwanamume asiye manage hasira zake. Wa nini sasa huyo? Yaani mwanamume humanage hasira zako. Unaona eti sifa nimempiga, nimemkanyaga kanyaga, nimemfanya hivi, ushamba huo. Wewe ingia kwenye ulimwengu wa digito au piga 116 pale, alafu tulia kimya, toka nje, punga upepo, tembea tembea, kikosi kinakuja, amani inarudi. Kama umemchoka binti wa watu, na mabinti tunaomba watulie sasa, labda umechokwa na wewe, umeshindikana kusuluhishwa, umuage kwa amani, na wewe ukiagwa uondoke kwa amani. Hebu mkae pembeni kidogo, ustawi wa jamii waingie katikati, watengeneze. Lakini hii habari imekuwa kama sifa, kachinjwa, kachomwa kisu, kamwagiwa mafuta ya petroli. Ule ni mwanamume, ule ni ushamba tu. Ingawa kuna watu wenye akili zao, afya ya akili haikai sawa. Nako kuna program tunashirikiana na Wizara ya Afya, lakini ni wachache, walio wengi ni mifumo dume, ukorofi wa kurithi na masifa sifa yasiyo na mpangilio. Jamani wanaume, tusaidiane. Kuna program moja inaitwa He for She, inakuja nafikiri Novemba mwaka jana, ulifanyika mkutano mkubwa wa wakuu wa nchi kule Kongo, uliongozwa na rais wa Kongo. Sasa Rais Mheshimiwa Tshisekedi aliuongoza na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alishiriki kwa Zoom. Inakuja program ya He for She, yani kwamba mwanamume wa leo ambaye atachangia maendeleo yasiyo na ubaguzi wa kijinsia aweje. Kwa hiyo tutahitaji mabalozi wanaume. Kwa mfano wewe unakuja na mkeo, mnasimulia mnavyoishi, mgombani, mpigani, mkipigana ni kwamba wewe una tatizo tu mwanamume, si ndio? Au mama una tatizo, lakini mnajua muende wapi ili mambo yakae sawa. Vikombe kabatini haviachi kugongana, lakini nafasi ya kuvisogeza vikae sawa ipo. Kwa hiyo hii program inakuja, tutapata wanaume wazuri na wanawake wazuri wanaojua waishije kwenye ndoa. Ikishindikana, kwa sababu sio lazima, kuna namna ya kuseparate kupitia ustawi wa jamii kwa muda au permanent au msiseparate kabisa. Vinginevyo kutoana roho, mnawaachia watoto wenu nani? Alafu wanakuja mtaani wanatusumbua. Wanakuwa wengine vibaka, wanapata ukimwi, wanapata mimba, furu vurugu. Hii bwana, kila mtu lazima aone aibu.
Mheshimiwa, umegusia kwa
Umegusia kwa umbali sana kuhusiana na changamoto ya afya ya akili. Mostly mi naamini kama mtu anakuwa na afya ya akili iliyokaa sawa, hawezi akawa anafanya vitu ambavyo havipo, yani katika tuseme katika desturi yetu ya Kitanzania. Natamani kusikia kutoka kwako Mheshimiwa, namna ambavyo mmejipanga kutengeneza program nzuri ya kutoa elimu na kuwekeza zaidi kama serikali kwenye afya ya akili.
Asante sana. Ndio maana nasema lengo letu, mashine ya kwanza tumeshaisuka ni ile ya kwenye jamii. Tunaposema ukatili wa wanawake na watoto, maana pale kuna watu wa afya, ndio mjumbe namba moja ukimwangalia pale. Huyu mtu wa afya hapo, yeye ndio anatakiwa afanye mapping ya ustawi wa akili wa watu wake kwenye jamii. The issue is tunakuwa na structure vingi, lakini ule moyo wa watu kufanya kazi walizopewa sambamba na mipango iliyoandikwa na majukumu yao wanakuwa hawana. Watu mara nyingi wanataka kufanya kazi mpaka walipwe, lakini ile kitu ya Mungu inakukaa ndani yako, unakerwa na kitu, alafu unakuwa na self drive ya kukipeleka kile kitu. Hiyo ndio shortage kubwa inayotuhangaisha, sio mipango wala mikakati. Ule ni mkakati wa kwanza umesokeka kwenye kijiji. We kijiji na mtaa wa kitongoji kina nyumba ngapi? Mpaka we ulioko hapa ushindwe kuwa na interest ya kujua ustawi wa watu wako. Maanake wale wamefundishwa. Kwa hiyo kuna tutashirikiana na Wizara ya Afya. Sasa tunachukua madaktari mabingwa, tunaangalia takwimu, ukatili mwingi uko wapi, tunapeleka kule wakafanya survey na kuja na profile ya wale watu. Lakini ukatili mwingine ndugu yangu wala sio afya ya akili. Wengine wamerisishwa tu mila, desturi, wakaambiwa hii ndio sawa. Jana tumesikia Singida wamekufa wazee watatu, wale wamechoma moto. Hivi utasema ni afya ya akili ile? Watu wameaminishwa tu kwamba kuna ushirikina na uchawi. Na wako watu waliosoma tu walioendelea wanaamini kwenye hayo mambo. Ukishaamini kwenye mambo kama hayo, lazima umtafute anayekuloga, si ndio? Ukishamtafuta anayekuloga ukampata kwa jinsi mwenyewe ulivyojiwekea kwa taratibu na mwongozo wako, lazima uanze kuplani kumshughulikia. Ule ni ukatili. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo pia vingine vya afya ya akili.
Ukatili mkubwa sana.
Je, ni asilimia ngapi? Jana nimemuuliza mtaalamu wa mambo ya akili wa Wizara ya Afya, nitafutie pepa inayosema katika katili zilizofanyika mwaka mmoja uliopita au miaka miwili, asilimia ngapi ni wagonjwa wa akili? Hasa kama wagonjwa wa akili, mbona wakifanya wanakimbia, wanatoroka, wanajificha? Si wangebaki hapo hapo tukasema kwamba ni mgonjwa wa akili. Kwa hiyo ndiyo masuala ya akili yapo, lakini mengine ni kurithi tabia mbovu, ukorofi. Ndio maana wakitengenezwa wanatengenezeka hata dawa hawanywi. Mwingine anajilipua pombe. Yaani kuna mambo mengi yote tutayashughulikia kwa ushirikiano na sekta mambo ya ndani wamo, Wizara ya Afya wamo, elimu wamo, sisi wizara yetu tupo, katiba na sheria wapo. Juzi tumeagizwa na kamati ya kudumu ya Bunge ya huduma za jamii tutengeneze kabisa jeshi kama la usu la utalii, liwe jeshi la jamii kule. Lakini litafanywa na nani? Watu watataka nilipe hela. Sasa tutapata hela ya kulipa kila mtu? Lazima tutafute watu wa kujitolea walioamua wao wawe recruited kwamba mimi nakaa hapa I feel
Proud.
prestige au proud kuhakikisha kwamba ninatoa mchango. Nimetoka jana Dar es Salaam juzi, nimemkuta binti mmoja anaitwa Asnat. Yeye ni mkurugenzi wa kampuni ya Brembo. Yeye tu mwenyewe ameamua kufanya ya mambo kwa hela zake na familia yake, ameanzisha kitu kikubwa. Asnat, mkurugenzi wa Brembo pale Dar es Salaam. Anafanya, anakusimulia. Nimetoka Kipunguni Dar es Salaam, nimekutana na ndugu Daniel. Daniel yeye ameanzisha kamati akaisuka anavyotaka yeye mwenyewe, anapambana na masuala kama ya ukatili. Tunazitaka roho kama hizo za akina Asnat, za akina Daniel na wengine wengi. Wengi nimewaona wanafanya ya mambo. Kuna kijana mmoja anaitwa, alikuwaga mtoto wa mtaani, James Foundation. Yeye ametoka mtaani mpaka anaanzisha taasisi yake. Tanzania shortage ya fedha isiwe sababu ya kutofanya mambo makubwa. Wizara hii inafungua milango kwa wapambanaji wote wanaojitolea kufanya mambo, twende sawa.
Kabisa.
Ndugu zangu, dakika ngapi zimebaki? Wazee, mabaraza ya wazee tumeupiga mwingi. Mheshimiwa Rais kwenye kipindi chake amefanikisha kuundwa kwa baraza la wazee kwenye mikoa 26, lakini na la taifa limeundwa. Wazee hawa waweze kupata majukwaa yao ya kuongelea mambo yao, kujadili sera zao, kujadili utekelezaji wao, ili serikali iweze kupanga mipango inayogusa mahitaji yao. Tumeweza kulifanikisha hili, lakini tumepunguza takwimu za mauaji kutoka
Kabla haujahama mheshimiwa, samahani, hapo kwenye mabaraza ya wazee kulikuwa kuna malalamiko ya wazee wengine wanadai kwamba hawapatiwi huduma za matibabu wakiwa katika ule umri ambao ni sahihi kuweza kupatiwa hiyo huduma. Sasa hivi vipi, hali ikoje?
Kwa kweli Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa sana. Mtakumbuka mwaka jana samu ya Juni hivi akiwa Mlimani City aliongea na wazee wa Dar es Salaam. Alipoongea nao kuna maelekezo aliyotoa pale. Mimi baada ya wiki moja na wenzangu tukakaa vikao katika kuimarisha wazee waweze kupata huduma za matibabu. Sasa tukaunda timu za uratibu na usimamizi wa huduma katika hospitali na vituo vya afya nchini kote. Timu hizi tukasema ziwe na wadaktari, ziwe na ustawi wa jamii, ziwe na muuguzi, na zivae nguo zinaitwa vibeji, mpishe mzee ahudumiwe kwanza, au mzee ni tunu, ili mzee akiwaona tu wale anakwenda kwenye huduma yao. Kuna maeneo fulani viongozi wa maeneo yale hawasimamii tu hivi vitu, lakini ukienda maeneo pengi hivi vitu vipo, wale ndo wanampokea huyu mzee. Lakini tumeenda mbele, wazee wametambulia, walikuwa wakitambuliwa na wameendelea kutambuliwa na kupewa vitambulisho. Mathalan, Julai 2020 hadi Juni 2021 wazee 758,498 wametambuliwa, 470 kati yao 475,252 wa kiume na 283,246 wa kike, huku wazee 508,595 sawa na asilimia 67 wamepewa vitambulisho vya matibabu ya bure ya ICHF. Unaona, nchi ni kubwa, viongozi tuko wengi. Rais akishaweka toni, waziri akasema kuna wengine wanatakiwa watekeleze. Sasa hizi ni takwimu za waliotekeleza, lakini kuna mtu ukikuta kwenye eneo fulani hajatekeleza, haimaanishi kwamba the whole system haijatekeleza. Kuna ukorofi korofi fulani wa mtu mmoja hajabeba majukumu yake vizuri, lakini rais hapa ameupiga mwingi, na wale ambao hawakufanya inabidi watueleze kwa nini hawakufanya. Kwa hiyo siku hizi ukipita kwenye vituo vyetu, tulifanya kampeni kubwa sana, utakuta mabango yameandikwa hivi, mpishe mzee kwanza, kwa lengo la kukumbusha na kuhamasisha wajibu wa watu wa huduma kujali wazee. Kwa hiyo sasa ujio wa mabaraza haya ya kila mikoa na baraza kuu la taifa ndio litachochea zaidi sauti yao na kutuambia kwamba kwenye mkoa wetu hawafanyi vizuri. Yaani wale wasiofanya vizuri kwenye halmashauri na mikoa watachungwa na baraza lao. Sisi tutaongea na baraza lao tu huku, alafu tutashuka chini wazima wazima tukaulizane imekuwaje tunaangushana ise. Kwa hiyo system iko hivyo. Na niendelee inapoelekea mwisho kidogo kwa hii summary. Nimesema Mheshimiwa Rais kama mnavyomwona ameendelea kuweka mazingira mazuri ili wadau wa dunia yote na wadau wa ndani ya nchi yetu waweze kufanya kazi na serikali yao. Mathalan, mwaka jana mtakumbuka alikuja mwenyewe katika tukio la kihistoria tangu nchi ipate uhuru kuzindua jukwaa la mashirika yasiyo ya kiserikali kwa ajili ya kujadili utendaji kazi na mchango wa mashirika katika maendeleo ya nchi. Hii ilikuwa ni tarehe 30 Septemba 2021 jijini Dodoma. Kwa hiyo mashirika yote yalipata nafasi ya kuja pale na kusema mchango wao wanaofanya kwa serikali. Mathalan, katika historia ya nchi hii kwa mara ya kwanza ni siku hiyo ambapo Mheshimiwa Rais alizindua hiyo taarifa ya mchango wa haya mashirika yasiyo ya kiserikali, yani NGO, ambapo walisema kwamba katika kipindi cha mwaka 2020 trilioni 1.1 zilitumika katika utekelezaji wa miradi ya afya, elimu, hifadhi ya jamii, uwezeshaji wa kiuchumi, utawala bora, mazingira, maji, jinsia na haki za binadamu. Sisi tunasajili hizi NGO zinazotekeleza mambo yake kote kwenye sekta zote. Kwa hiyo mtu asishangae mahela haya yote, ni kwamba tumejumulisha kila kitu kinachotekelezwa kila kona na hizi maelfu ya hizi NGO tukathamanisha kwa fedha, iwe ni magari, iwe ni nini, everything. Sasa wanufaika waliofanikiwa kupata ajira, hizi hela hizi trilioni 1.1 zimenufaisha takribani watu 49,000 milioni 49,697,214. Jaribu kufunga macho ufute hiyo kitu. Hao watu wangenufaika wapi? Wengine ndio wangeenda mtaani, wengine wangevuta bangi, wengine wangefanya chochote. Kwa hiyo tunathamini mchango wa NGO, ndio maana rais alikuja mwenyewe pale kwa mara ya kwanza kuzindua hiyo forum. Lakini ajira zilipatikana kwa Watanzania 8,918. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana haya na mapinduzi makubwa. Lakini baraza lao la NaCoNGO ambalo lina control hizi NGO lilizinduliwa kwenye kipindi hiki cha utekelezaji huu wa Machi kuja huku elfu ngapi huku 2022. Lakini katika kipindi cha Machi 2021 hadi Februari 2022 tumeendelea kusajili mashirika mengi tu mengine yasiyo ya kiserikali, ambapo tumesajili 1229. Kati Ya mashirika 500 yaliyopangwa kusajiliwa mwaka 2021-2022, maana tumeupiga mwingi, rais amekubalika, ameweza kueleweka, wanaendelea kuja. Tulipanga kusajili 500, yamepanda mpaka 1229.
500. Manake imezidi lengo.
Imezidi lengo. Watu wanaitikia, wanasema kwamba twendeni Tanzania, kuna mazingira mazuri ya kuwekeza, serikali iko tayari. Lakini rais akasema nyie, mbona kama hela zenu hivi ni kidogo, mtafanyaje ya majukumu? Ndiyo, hela ni ndogo, lakini hebu ngoja niwaongezee kwanza. Utaona hapa takwimu, bajeti yetu ya wizara imeongezeka kutoka bilioni 33.1 mwaka 2020-2021 hadi shilingi bilioni 43.6 mwaka 2021-2022. Kaupiga mwingi sana hapa. Unaona? Kaupiga mwingi, mnyonge mnyonge ni haki zake, lakini si mtu. Ameupiga mwingi kwa sababu tungefanyaje kazi? Hela ilikuwa kidogo. Kuamua bilioni 10 iende kwenye wizara moja sio kitu kidogo, kwa sababu competition ni kubwa, mahitaji ni mengi, priority nyingi. Lakini si haba, hili ni ongezeko la bilioni 10.4 sawa na asilimia 31 ya ongezeko. Hivyo maana yake ni nini? Miradi yote iliyopangwa kufanyika na iliyokuwa imeshaanza huko nyuma, kama alivyosema yeye mwenyewe, hata acha mradi hata mmoja usikamilike, imeendelea kukamilika.
Yeah.
Ujenzi wa mabweni na madarasa, maktaba, kumbi za mihadhara na majengo ya utawala katika vyuo vya maendeleo ya jamii, ujenzi wa bweni katika taasisi ya ustawi wa jamii na ukarabati wa majengo na miundombinu na ya mahabusu za watoto, makazi ya wazee na shule ya maadilisho ya Irambo. Haya ni kwa ufupi jamani. Unajua hapa tunaongea kwa ufupi ufupi. Si ndio?
Yeah.
Kwa urefu urefu ni hatari.
Yako mengi.
Tutalala humu ndani. Ehe.
Sasa nadhani tuwape na pia nafasi wanaotusikiliza na wao waweze kupiga simu hapa, kutuma jumbe kama watakuwa na maswali kwa mheshimiwa, basi nafasi yao ipo ya kutosha kuweza kujibiwa, na namba yetu ni 0710666984. Tumesikia mengi hapa ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya sita kwa kipindi cha mwaka mmoja. Inawezekana pia nawe unatusikiliza na kutazama kupitia Dodoma TV ukawa na swali lako kwa mheshimiwa hapa Dr. Dorothy Gwajima, tumia namba yetu ya 0710666984 kutuma swali lako hapo, nasi tutapokea simu yako, tutapokea ujumbe wako.
Sawa, kwenye line tayari tupo na wadau ambao wako tayari kuzungumza nasi, lakini mheshimiwa pia atakuja kutueleza mwelekeo sasa kwa ufupi baada ya haya yote. Tuanze na huyu mdau wa kwanza kwenye line. Hello.
Ndio, halo.
Habari ya kwako?
Habari ya Mungu salama. Mimi naitwa Mr. Festo Bagoli, nipo maili mbili Dodoma Mtayoba. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri hapo Dorothy Gwajima, kwa kweli anapiga mwingi sana. Kwa yeye mimi nampongeza, anapiga mwingi, na pia nimeandika message hapa, lakini nikaona nafasi, nimepata nafasi ya dini ya kupiga simu kusikika kwamba Rais Mungu amsaidie katika uongozi wake, kwa sababu huwa anaonekana kama ana userious fulani au ana ukali, lakini ukali wake unakuwa una maana na unasaidia. Nampongeza kwa hilo. Pia ni maswali mafupi mawili. Mimi Mr. Festo amuulize Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima kwamba hizi wizara zake bado zina vipengele vingi vingi, yani makundi maalum, wanawake nini. Sasa kidogo inakuwa yani mambo yani anavyovisimamia vinakuwa tena vinaendana kama vinaendana na kule kwenye afya, mambo ya afya. Sasa mimi niulize kiufupi kwamba yani unakuta kwa mfano mtu una bima ya afya, umeenda hospitali kuhudumiwa, uwe mzee uwe kijana, lakini ishu inakuja kwamba ukienda pale kwanza wanakuwa hawakupi kipaumbele, wanaona kama wewe kama nuksi, wakati tayari wewe ulishalipia hela kwenye bima yako, alafu unahudumiwa, unaambiwa nenda kanunua dawa sehemu fulani, wakati huo zile dawa pale zipo, lakini unakuwa wewe mwenzangu na mimi haujui hii dawa ikoje ikoje, umeandikiwa iko pale unaiona, lakini haujui, unaambiwa kanunua sehemu fulani, wakati dawa ile bima yako inamudu, yani ile bima inamudu upate ile dawa, unaambiwa kapata sehemu fulani. Je, hilo likoje? Pia nimalize kusema huu ukatili, wanawake wanajua kwamba wanawake wanawanyanyasa wanaume, wanajua kwamba sheria hairuhusu kuua. Je, mwanamke unakuta kafumaniwa, sheria ipi kali inachukuliwa ili yule wanawake wengine wasifanye hiyo tabia kuwanyanyasa wanaume? Hayo ndo maswali ya Mr. Festo Baba Glory, yupo Maili Mbili Dodoma kwa Bintayoba. Nashukuru.
Asante sana Mr. Festo kwa maswali yako hayo mawili. Karibu mheshimiwa.
Asante sana Mr. Festo Baba Glory maili mbili. Kwanza nikushukuru sana kwa kunipongeza na kumpongeza Mheshimiwa Rais na kututia moyo kwenye kazi hii tunaoifanya na kuelewa kwamba, na asante kunipongeza kwamba huwa naonekana nina ukali fulani hivi, kama niko serious fulani hivi. Niseme tu kweli umenitendea haki. Kweli mimi Ni mkali kwa mtu ambaye anajua ana uwezo wa kujielewa na kujitambua, lakini anafanya makusudi kuvuruga wengine ili jamii ihangaike. Ni aheri nigundue kwamba unafanya vitu vya hovyo lakini unahitaji kusaidiwa, niweke mfumo wa kukusaidia, kuliko najua kabisa unaweza kabisa kufanya vizuri, kwa sababu kuna sehemu na kuonaga unafanyaga vizuri tu, lakini ukija huku unatumia fursa yako kufanya mambo ya hovyo ili mwananchi aumie, na mimi lazima nikuumize. Kwanza naomba nieleweke hivyo. Tutendeane haki huku duniani. Ukipewa wajibu wako ufanye kama unavyofanya kwenye familia yako na nyumba yako, ndio wewe ndio utafanyiwa hivyo vyema utakapoenda eneo lingine. Kwa hiyo sitarajii kwamba mtu anione na cheka cheka kwenye kitu ambacho najua kwamba unachezea chezea mautope wakati umepewa nguo nyeupe uvae, lakini unafanya tu makusudi ili kumpa kazi mfuaji. Hiyo haiwezekani. Kila mtu ajitambue, ajielewe. Asiye na uwezo tutamsaidia, na mimi ni rafiki wa wale wanaowajibika na wanaopenda maendeleo kwa moyo mmoja wa uzalendo. Nitafsirike tu vyovyote vile, lakini ndio hivyo nilivyo. Naomba nisameheke pale ambapo mtu mwingine anajaribu kunifanya niwe kama yeye. Kila mtu afanye kwenye saiti yake vile anavyojua inampendeza Mungu, inapendeza taifa na inapendeza wananchi walio wanyonge. Nirudi kwenye maswali yako, vipengele vya bima ya afya. Mimi sasa hivi sio msemaji wa Wizara ya Afya, kwa hiyo isitafsirike kama ni maneno ya kama waziri wa afya, hapana. Natoa tu uzoefu. Bima ndio mkakati mzima wa serikali ya afya, watu wawe na bima wakapate huduma. Lakini unfortunately kumekuwa na malalamiko ya watu wenye bima wakienda kule kama wanadharauliwa dharauliwa hivi, hawapewi huduma yao. Haya nayafahamu, ni tabia za watu wachache wachache ambao wana kusudi lao kuhamisha dhamana ya fedha kuingia serikalini iende kwenye mifuko yao. Na ndio maana sasa Wizara ya Afya ina namba zake 199 kama sikosei, kama naikumbuka, ambapo ukikutana na mtu kama huyo, wewe mwenye bima, wewe toa tu taarifa, watareact, watarespondi, watadili na yule mtu. Lakini system nzima ya watu wanaojua bima, bima ni mkombozi, kwa sababu kwanza mafao yake ni makubwa kuliko yale ya kesh. Lakini unakuta mtu mmoja kwa makusudi yake anatamani sana ile hela ya kesh aipate. Akishaipata ile ya kesh, usidhani na kwamba ataenda kuipeleka hata benki, haipeleki. Wale ni wakorofi wakorofi ambao ndio mimi kweli nilikuwa nikikutana nao, anayapata aliyoyatafuta mubashara. Kwanza nieleweke hapo. Kwa hiyo niwatie moyo watumiaji wa bima za afya, mkate bima za afya, mkifika kule mkivurugwa, na mimi kwa sababu niko kwenye maendeleo ya jamii huku, nitakuwa nizipata tu taarifa za wanajamii kama feedback, alafu na mimi nampelekea waziri mwenzangu wa afya kwamba jamii huku inasema kituo fulani 1 2 3 4 5. Tunafanya kazi kama timu, tunapeana mipira. Hii tu ni serikali ya rais, huyu anakuwa huku kwa wakati fulani, huku yule, lakini sisi ni mwili mmoja.
Moja.
Kwa hiyo jamii ikienda sehemu ikapata huduma mbovu kwa makusudi na ikupata ushirikiano, mimi kama mama jamii nikija huku ukiniletea taarifa, nampelekea mwenzangu wa afya, nampelekea mwenzangu wa elimu, nampelekea mwenzangu wa viwanda na biashara. Popote pale tunacheza nyumba moja wa kumjenga serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hao wahuni wakae sawa, wasifikiri kwamba wanapa kujificha. Niko kwenye jamii, nitapata habari zote, nitazipeleka kunakotakiwa. Lakini ukatili wa wanawake wananyanyasa wanaume, ukatili ni ukatili tu. Sioni popote pale ambapo mwanamume akikatiliwa akae au achukue uamuzi binafsi asimripoti. Mwanamume kamripoti kwa afisa ustawi wa jamii. Lakini wamama wenzangu, mamalikia wa nguvu, jamani, unamkatili baba kweli? Kwa sababu gani? Tunataka mamalikia wa nguvu ambao wanasema mimi mwanamume akanisumbua, lakini mimi hata sijampiga, sijamwagia maji ya moto. Nilichoamua tu kumtafuta afisa ustawi wa jamii, nikamueleza mambo yangu. Alafu sisi tunakuja sasa kumuuliza baba, kulikoni unamkatili malikia wa nguvu? Tunayajenga pale. Tumepanga wiki hii au wiki ile ijayo tutoe mkeka wa nchi nzima, kata zote, wapi maafisa maendeleo ya jamii wapo, tuwaletee zile namba zibandikwe, zisambazwe, ili huyu malikia wa nguvu anayekatiliwa na mfalme asichukue jukumu la kwanza kulipa kisasi. Lazima wanawake, urembo wa kwanza iwe ni roho zetu kuwa imara na za kishujaa, mpaka wanawake wanaume watushangae. Alafu swala la ukatili tuwaachie wanaume, alafu tuje kuwahoji vizuri kisheria. Kwa hiyo ukikatiliwa mwanamume, jitokeze, toa taarifa. 116 inakuhusu, lakini simu zetu za maafisa ustawi wa jamii ziko huko, tutazitoa. Lakini na yangu kila siku naisema, mwanaume mwenzenu wa Manyara alifanya vizuri, tukamuokolea mambo yake. 0734 124 191. Tuma message, usipige. Mimi Mashallah, Mungu amenipa nguvu za kuattend hizi SMS, sichoki, najua nimpatie nani, nimpatie nani, mambo yakae sawa. Jamani, iwe aibu kuambiwa umekatili mwenzio, iwe mwanamke au mwanamume, hiyo sio sawa.
Sawa, tupokee simu nyingine pia hapa kwa uchache tukiwa tunaelekea mwisho hapa kwenye laini yetu kuna mdau.
Hello.
Habari ya kwako, ni nani kutoka wapi? Karibu.
Nzuri, habari ya asubuhi. Unaongea na Emmanuel Ngobito, unaongea kutoka Zuguni.
Karibu sana.
Nafikiri nianze na kukubaliana na utendaji wa kazi wa Mheshimiwa Waziri. Anafanya kazi nzuri na pia
Punguza sauti ya redio yako ili tukusikie vizuri.
Haya, asante. Na nimefurahi kusikia kwamba kuna kituo cha watoto kwa sasa huko Kikombo. Lakini nina swali moja kwa waziri. Kuna kundi moja la watoto ambao wanawaongoza kuombaomba mjini kwa ajili ya kupata riziki ya kila siku, na niseme kwa hapa Dodoma, kwa uzoefu wangu, hao watoto bado wako mitaani wanashinda na wazazi wao. Sasa sijui kama wizara kwa tatizo letu la hapa mkoani Dodoma wana mpango gani na kuwasaidia hawa watoto ambao nafikiri future yao huko mbele sijui itakuwaje. Hello. Nafikiri nilikuwa na swali dogo hilo kwa Mheshimiwa Waziri zaidi.
Sawa, tumekupata na mheshimiwa pia amelipata swali lako. Kuna maswali katika upande wa ujumbe hapa na ningeyasoma ili yajibiwe yote kwa pamoja kwa sababu muda na wenyewe sio rafiki. Anasema hongera mheshimiwa, upo vyema sana, tumeshiba taarifa vizuri sana, unaopiga kama mayele na ng'ombe wawili. Ombi langu wakemee baadhi ya walimu wanaoambia maneno magumu wanafunzi, si busara, maana watoto ni kama vitabu. Anaitwa Athumani Kulangwa, ameandika ujumbe huo. Lakini mwingine ni Jafari kutoka Iyoli, anasema hii mada naunga mkono. Mzazi utakavyoishi kwa uchoyo ndivyo utakavyoambukiza watoto wako uchoyo, na wao watakuwa wachoyo. Mtoto wa jirani anapokuja kwako nyumbani ujue kafata mtoto mwenzake, hata kama kaja muda wa kula inabidi yule mtoto mfadhili kwa utaleta riziki ndani ya nyumba yako. Ni maswali hayo mawili na maoni ya wadau, na pengine labda tuongeze simu moja ya mwisho kwenye line hapa. Halo,
Hapo
habari ya kwako?
salama za majukumu.
Njema njema, karibu sana.
Asante. Jina langu ni Mchungaji Seti.
Ndiyo, karibu.
Jambo la kwanza, mimi ningeomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri Gwajima kwa kazi njema anayoifanya, lakini pia mimi ningeomba tu niweke maoni yangu kuhusiana na swala la afya ya akili. Shauri wizara ijitahidi angalau mpaka kwenye sababu afya ya akili imekuwa changamoto, japo kwa huko kwetu Singida ni mambo pia ni na misingi ni watu, lakini tunaona katika jamii yetu huku vijijini afya ya akili inahitajika sana watu kupanga mtoto.
Simu yake na katika katika, tunashindwa kumpata vizuri, pengine labda anaweza akasimama sehemu ambayo ni yenye mtandao mzuri. Hatujapata simu za wanawake, labda tunaweza kubahatisha moja hapa kwenye line halafu tuhitimishe. Kwenye line, habari ya kwako?
Habari ya kwangu nzuri, habari za kwako?
Salama kabisa, karibu sana. Ni nani kutoka wapi?
Waongea na Mrs. Jumbo hapa.
Karibu sana Mrs. Jumbo.
Asante sana. Kiukweli kabisa kwamba mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais Mama Samia, kwa kweli ameupiga mwingi kama alivyosema hapo Mheshimiwa Waziri, hata wewe vile vile ameupiga mwingi na aendelee hivyo hivyo, na huo uso wanaosema kabisa kwamba unakuwa mkali mkali, hivyo hivyo ndio tunavyotaka, kwa sababu hakuna kazi nyepesi nyepesi. Nikienda katika swali langu ni kwamba ninachotaka kusema ni kwamba hao wanaume baadhi wanakuwa wanalalamika sana Mheshimiwa Waziri kwamba wao wananyanyasika kwa wanawake zao, lakini vile vile hapo hapo wakija watu wa dawati wa jinsia wanakuwa wanalalamika kabisa kwamba wanaume hawafiki, hawaendi kabisa kwamba kusema kwamba wananyanyasika, wanakwenda labda wachache kwenda kwa kufanya kufuatiliwa.
Sasa mimi ninachotaka kusema ni kwamba leo uwaambie kabisa kwamba lile dawati lililowekwa kule si la wanawake peke yao, ni la wanaume wote na ni la jamii nzima. Swali langu jingine ni kwamba tuliambiwa kabisa kwamba kutafunguliwa mahakama ya familia, kwamba watu wenye matatizo yao ya familia matatizo yao yatakuwa yanapelekwa kule, kama ni hukumu itakuwa inatolewa kule. Lakini tunaona kabisa kwamba siku zinazidi kwenda. Sasa sijajua itakuwepo ni lini, nilikuwa naomba unijibu kitu kama hicho hapo.
Asante sana Mrs. Jumbo kwa simu yako, na turejee sasa kwa ajili ya kupata majibu na ufafanuzi kwa baadhi ya machache hayo ambayo yameulizwa kutoka kwa wadau huko mtaani.
Asante sana waulizaji wote mlioweza kupiga simu hapa, nikianza na Bwana Emmanuel. Asante sana kwa pongezi zako, na umesema kuhusu kituo cha watoto na masuala ya omba omba hapa Dodoma, wanashinda na wazazi wao. Hii inakaaje? Kwa kweli ndio maana hii wizara imeanzishwa. Yaani wizara bado changa kama peke yake na nguvu zake kama peke yake. Ina siku kama 90 tu sasa.
Yeah.
Ehe. Inasema hivi, mimi nitaomba nieleweke na naomba nisamehewe na naomba nivumiliwe. Kuna watu hawafanyi kazi zao walizopewa na serikali. Sasa kuna wale ambao hawafanyi kazi zao kwa sababu hawajawezeshwa, waendeje kuwezeshwa wafanye kazi zao. Kuna watu hawafanyi kazi zao hata wakiwezeshwa mambo yako pale pale. Mimi hapa hapa Dodoma jiji nilienda siku moja, vijana wawili walichomana visu mtaani. Nikaenda kwenye msiba, nikapiga picha na mzee mmoja hivi, tumeshika mwongozo wa kupunguza ukatili kwa wanawake na watoto. Eti yeye ndo wa Dodoma jiji ndio wanauona siku ile. Mwongozo na miaka 5. Moyoni mwake anataka kufanya hicho kitu, hajawezeshwa. Lakini huyu ndo yuko jiji, na kuna watu wako hapa walipigwa semina za kutosha ili waende wakawawezeshe wale. Kuna NGO za kutosha, hawa walitakiwa wakawawezeshe wale. Mimi siongelei Mpwapwa wala Kondoa, naongelea Dodoma jiji. Kamati haifanyi kazi. Mkuu wa mkoa anasaidiwa na wataalamu wake wengi. Rasi anasaidiwa na wataalamu wake wengi mkoani mpaka kule halmashauri. Halmashauri inasaidiwa na wenzake wa kata. Wako hapo wanapishana mjini sokoni. Alafu yule mzee hauoni mwongozo, inakuwa ndio siku ya kwanza anaona msibani, alafu nataka Gwajima akifika pale acheke, atabasamu, aseme asante sana, basi utafanya kesho. Hii sio sawa. Hii sio sawa hata kidogo. Kwa hiyo nipeleke tu salamu kwamba ulipewa jukumu lako, uandae taarifa yako, ulikwama wapi. Kama hujui, ni kazi yako kutafuta suluhu ya matatizo yako. Watu wanakaa mtaani, wanazunguka na watoto wao na wanatoka kwenye majumba yenu, wanalala wako hupo, na kamati zipo, mmekaa na wadau wapo, mmekaa. Maana yake ni nini? Ashuke rais akafanye. Tufanye sisi, na kama tumeshindwa, anayelia baharini anataka kuzama, si anapiga kelele aokolewe. Umekaa umetulia tuli, alafu unasema mimi ni kiongozi. Kwa kweli mimi naomba nisamehewe. Nikimkuta mtu kama yule mimi naruka naye tu juu. Umewezeshwa ndio, hujafanya ndio, kwa nini? Toa maelezo. Hujawezeshwa, asante, pole sana, tunakuwezesha. Mimi ni rafiki wa watu wenye ubunifu, ni rafiki wa watu wanaojaribu kwenda mbele, ni rafiki wa mtu anayeumia na kuwa proud na nchi yake kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Afanye yeye kila kitu, anafanya mambo kutafutia hela nje ya nchi, afanya hela, mamiradi anatuletea, alafu hata hivi vidogo dogo afanye yeye. Jamani, tutendeane haki. Kwa hiyo ninaomba sana kupitia vyombo vyenu, wale walioko kwenye hizi nafasi tuanze. Lakini kama wizara tumeanza nini? Tumefanya mkutano mkubwa, Mheshimiwa Mtaka RC wa Dodoma ametupa ushirikiano mkubwa sana. Tumefanya kikao pale na kamati yake tukaiimarisha. Lakini tukaita NGO 84 zikiwemo nyingi sana za Dodoma, tukaongea pale Morena, tukaziimarisha. Lakini tumekwenda mbele, tumetembea huku na huku, tumefanya. Sasa tukirudi mara ya pili tukakuta mambo yapo kama jana. Alafu nyinyi mnategemea nini? Asante sana. Basi jaribu tena kesho. No way. No way. Kwa hiyo tutawafikia hawa kwa sababu maelekezo tuliwapatia wawasoti, kama ni kuwapeleka kituoni kule tuwapeleke. Tulipeleka vijana 14 kule. Wengine walitoroka ndio hao wakauana wakabaki 6. Wanaendelea vizuri wako kwenye mashule, lakini tulishirikiana nao. Kwa hiyo nisiseme tu kwamba ni hao niliowaona wafanye vizuri, ni maeneo mengi nimetoa mfano hapa hapa nyumbani. Na lengo letu na Mheshimiwa Mtaka ni kutransform Dodoma iwe ya mfano, kwa sababu wote tuko hapa. Na anatupa ushirikiano mzuri mheshimiwa yule, naye mwenyewe anajitoa. Naomba wasaidizi wake kule chini wamsaidie, ndio tutaweza kutoka. Yani ni kuhangaika. Hii nchi tukiona za wenzetu zimependeza, walihangaika, walijitoa, afu they are proud. Sasa sisi tunataka mtu fulani aangaike afu tuwe proud wote. Tushirikiane. Wako wanafanya vizuri tutawapa mataji ya kutosha, wasiofanya vizuri na wamewezeshwa kwa kweli tutalia nao. Lakini kuna hii hapa SMS ya maswali.
Ambao sikumbuki jina, amepongeza na amesema walimu wanao waomba watu wanaoambia watoto maneno magumu.
Anaitwa Athumani Kulangwa.
Athumani Kulangwa, asante sana kwa kuliona hilo. Kwenye baadhi ya shule pia kumekuwa na matatizo hayo. Mkakati wetu ni nini? Yale mabaraza ya watoto ambayo tulikuwa tumeyaweka vijijini na kwenye kata tunayarejesha shuleni. Mwongozo umekamilika, niliongea na Profesa Mkenda, tunataka tutoe tamko la huo mwongozo. Mwalimu, na nimuombe, hivi mwalimu umebainika na baraza la watoto au na jamii, unawaambia maneno magumu watoto, sasa wewe unastahili kuwa mwalimu? Ni sawa na daktari ambaye ameenda unauma malaria, anakupa dawa za antibiotic, huyu anastahili kuwa daktari? Sasa kama wewe ni mwalimu unatakiwa umlee mtoto kwenye maadili mema, unamlea kwenye maadili mabaya, unastahili kuwa mwalimu? Kwenye jamii huku hakuna mlango ambao mimi siufungui. Si ndio jamii? Jamii inahitaji elimu, inahitaji afya, inahitaji maji, inahitaji kila kitu. Kwa hiyo nitaungana bega kwa bega na mawaziri wenzangu kuwasaidia, kuwapatia yanayojiri kwenye jamii ili warekebishe mambo yao wanayowasimamia wao. Yaani mimi kwenye jamii natakiwa niifanye jamii ijiamini, ipokee sera mbalimbali, itoe maoni. Alafu mimi kazi yangu ndogo, mheshimiwa waziri mwenzangu fulani, chukua haya. Pengine mawaziri hawajui hivi vitu. Kwa hiyo wizara hii ya maendeleo ya jamii itashughulika pia na hili eneo. Na walimu kuanzia leo mlioko huko, basi kaeni vizuri. Unaweza ukapoteza sifa za kuwa mwalimu kwa kuandikiwa taarifa ya ustawi wa jamii itokanayo na mtoto unayemfundisha, ukapoteza walimu. Sawa na sehemu nyingine yoyote inayotoa huduma, ustawi wa jamii wakaangalia kwamba huduma fulani haistawishi jamii, haiendelezi jamii, inavuruga jamii, inaandikwa ripoti, inapelekwa kwenye bodi yako, unapoteza kazi. Kwa hiyo tusionane ubaya, wala sisi sio maodita, ila ndo wanajamii. Sasa tufanyeje sasa? Ndo tuko kwenye jamii sasa, tunaisemea jamii sasa na kuisaidia. Kwa hiyo naomba nimshukuru Jafari. Swala la uchoyo wa mzazi ni uchoyo wa mtoto, ni masuala ya upendo. Ndio maana kuna kamati za amani na maridhiano, tunataka na zenyewe tuziimarishe. Uzuri wa wizara hii unacheza na jamii yenyewe na mifumo yake. Dodoma hapa jukwaa la amani na maridhiano walitukaribisha sana, na Mheshimiwa Mtaka akasema njooni tukae tutengeneze hiyo modo ya namna gani kushirikiana na viongozi wa dini kupeleka upendo na amani. Mtoto wa mwenzio ni wa kwako, na wewe siku moja ulikuwa mtoto na siku moja utazeeka, uandike ukikaribishwa kwa wazee wenzio ufanye nini? Kwa hiyo hii ni mijadala ya kijamii ambayo itafufua upendo na mshikamano wa kitaifa anaotaka kuona Rais Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyomuona anaumizwa na vitu vingi kwa sababu yeye mwenyewe amejaa upendo. Kwa hiyo si lazima tu transform ule upendo uende kule chini kupitia mifumo hii ya jamii. Na mchungaji, asante kwa pongezi zako kuhusu afya ya akili. Kweli ni tatizo. Nimekusikia sikia kama Singida hivi, sijui vitu gani hapa kwa majirani amesema, lakini sikuelewa what is it.
Singida, anatoka Singida.
Lakini afya ya akili kweli ni tatizo, na kule Wizara ya Afya kuna kitengo kabisa cha afya ya akili, lakini kuna taasisi kabisa za afya ya akili. Tayari makatibu wakuu wetu Dr. Zainab Chaula pamoja na Profesa Makubi walishakaa wakaanza kamati fulani hivi ambayo itakuwa inaangalia mapping ya afya ya akili, elimu, watu wajue, waweze kumgundua asiye na afya ya akili, wachukue hatua gani. Nitawaomba waje na wenyewe hapa wasimulie tumefikia hatua gani, lakini tuko concerned na afya ya akili ili jamii iwe na community diagnosis ya mtu ambaye most likely anaangukia kwenye masuala ya afya ya akili, ili basi wa trigger response ya Wizara ya Afya, wataalamu wake waje kumkagua na kumsaidia vizuri zaidi. Lakini uzuri ustawi wetu wa jamii, wataalamu wetu wako huko kwa Wizara ya Afya. Kwa hiyo ni rahisi kulink kupitia kwenye ile kamati tuweze kuwarejista. Wizara ina siku 90, huu ni mwelekeo tu tunaoenda nao. Sawa?
Ndio.
Kuimarisha hivyo vitu. Na Mrs. Jumbo, asante sana kwa kumpa pongezi kubwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini umenishauri niwe mkali. Asante sana. Mi ukali wangu sio ukali wa kumuonea mtu. Sijai kumuonea mtu, anataka kuonewa. Na mimi ukinionea ujue, ukinionea katika kitu ambacho nimekifanya, na wewe utakuwa na kesi ya kujibu, maana sitakubali kirahisi. Lakini kama ukinipata kwenye sehemu nimefanya ujinga, nikaribie upendavyo wewe. Na mimi kazi yangu ni kusema samahani sana, tajirekebisha na ku mean it, kujirekebisha. Kwa hiyo ukali wangu usichukuliwe kama ni wafujo tu. Kuna vitu hapa nikiruhusiwa kutiririka ni hatari. Lakini mtu anaona ukali wako, haoni tatizo lililoko mbele. Linamuumiza vipi mnyonge. Na bahati nzuri wanaosema sema habari ya ukali ukali, unakuta yeye ana hela zake, ana kila kitu anapata, lakini amwangalie yule mnyonge tunavyompambania kule, tunapo apply ukali tunaokoaje maisha yake. Kwa hiyo mimi ndo nasemaga mwisho wa siku nawekaga pamba masikioni na machoni, nasonga mbele, alimradi napambana na mtu mmoja korofi, ili mnyonge apate haki yake. Rohoni nina amani. Ndio maana unakuta tenzi zinatiririka tu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umeniwezesha, ni salama. Lazima upime misuli ya moyo wako ina amani na iko salama. Utakuwa na ujasiri wa kwenda mbele. Wavurugaji ni wengi, wanamlebo mtu hiki, wanamlebo mtu hiki, wanamfanya hiki, wanakurarua rarua.
Yeah.
Lakini kama misuli ya moyoni ina amani na salama, utasonga mbele kwa sababu unajua nilifanya lile kwa kusudi gani. Lakini mimi nacheka, mimi nafurahi, mimi mshikaji, yani mimi shostito, ukinikuta kwenye watu ambao wamefanya vizuri. Lakini watu wasiofanya vizuri, kwa bahati mbaya, wale na wasamehe wanaokiri katika haki na kweli. Lakini kuna watu wakorofi, yani amekusudia ang'ang'ane na ajenda yake mpaka amwangamize mtu, haiwezekani. Kwa hiyo tutaendelea hivyo kujengeana uwezo. Dawati la jinsia wanaume tunawaomba, Mama Jumbo kasema na mimi nasema na miongozo imesema, madawati ya jinsia sio kwa ajili ya wanawake tu na watoto, ni ya wanaume. Kama kweli mnaonewa na kunyanyaswa, tunategemea tuwaone data zenu nyingi zaidi kwenye haya madawati ya jinsia. Swala la mahakama ya familia naomba nilibebe, nisilisemee maneno, nalifuatilia, nitakuja kulitolea maelezo limefikia wapi, lilikwamia wapi. Ni jambo jema sana tunakoelekea mbele ya safari. Asante.
Mheshimiwa, kwa ufupi sana, kulikuwa na mwelekeo wetu sasa kwa ufupi, kwa maana serikali hii ya awamu ya sita na katika mwelekeo upi ambao tunaelekea sasa, kwa ufupi tuhitimishe na hilo.
Asante. Kwa ufupi kabisa, mwelekeo wetu tayari tumeshapewa mwelekeo na kiongozi wetu mkubwa Rais Samia Suluhu Hassan anayoyataka, lakini tunafata mwelekeo wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi 2020. Tunafata mwelekeo wa mikataba mbalimbali ya kitaifa, dira ya taifa let's say ya mwaka, nikupe tu uelewe hapa. Kuna mikataba ya kimataifa ya haki za watoto, malengo endelevu 2015, ajenda Afrika tuitakayo, mkataba wa Afrika na haki na ustawi wa jamii, dira ya maendeleo ya taifa 2025, mpango wa pili wa taifa wa maendeleo. Kifupi siwezi kuzisoma dokumenti zote hizi. Tunaongozwa na dokumenti za kitaifa na kimataifa katika kupeleka mustakabali wa maendeleo na ustawi wa jamii. Lakini nini kubwa sasa, tunatafsiri vipi? Mheshimiwa Rais ameshaelekeza mapitio ya sera za wizara nyingi zimepitwa na wakati. Tuje na sera mpya zinazobeba dhana ya yale tunayotaka kuyaona. Kama ni usawa wa kijinsia na haki za kiuchumi, sera inasemaje? Kama ni makundi maalum, sera inasemaje? Kama ni wazee, sera inasemaje? Kama ni wanawake, sera inasemaje? Kwa hiyo tuko kwenye kujielekeza kufanya mapitio ya sera za wizara, sheria na miongozo yote ya wizara na sekta mtambuka. Hizi wizara zingine nilizozisema zinatakiwa na zenyewe sera zake zireflect, zihuishe mwelekeo tunaoutaka katika usawa wa kijinsia, maendeleo ya jamii pamoja na masuala hayo ya haki za kiuchumi. Hili ndilo tunalifanyia kazi. Ili tuwe na kizazi chenye usawa sambamba na makundi mahususi ya jamii tuliyokabidhiwa, ambao nimeshasema watoto, wanawake, wajane, wazee na wamachinga na wengine watakao kuwa wanakuja. Response ya sera ikoje? Hii ni cut crossing issue tunalisimamia. Lakini kuimarisha uratibu wa kisekta, kwani dhana zote za maendeleo ya ustawi wa jamii zinatekelezwa kama nilivyosema, kila sekta ni mwelekeo wetu. Hivi jana katibu mkuu wangu alikuwa anashughulikia Dr. Zainab Chaula, mama chapakazi anafanya vizuri. Yani yuko active, ana energy yani ile ya kusukuma mambo mbele, si ndio? Hakuna aliye mkamilifu, lakini energy ya kusukuma mambo mbele anayo. Anashughulikia kucoordinate na makatibu wakuu wenzake, aite mafocal person wote wa gender focal person kwenye mawizara yote, ili tukae tuzungumze tuna balance vipi mwelekeo huu katika wizara zake zote. Kwa hiyo tunaratibu wizara zingine pia kuzishape ziende kwenye maendeleo na ustawi wa jamii ambao ule rais anataka kuona na taifa linataka kuona. Lakini mwelekeo wetu ni kuwezesha upatikanaji wa rasilimali za wataalamu. Wataalamu ni haba. Kuna jeshi la wataalamu wastaafu huko limekaa. Mfano Kipunguni nimeliona linapiga kazi nzuri, ni watu wenye moyo, wamehamasika. Tunataka tusajili watu wote wanaotaka kujitolea ili tuongezee workforce ya wizara yetu. Maafisa ustawi wa jamii waliostaafu wapo, polisi waliostaafu wapo, maendeleo staafu wapo. Watu wanataka kufanya kazi kwa ajili ya taifa lao. Sisi tunaratibu hili ili kuongeza nguvu na echo ya kwenda mbele kwenye hii wizara wakati serikali inaendelea kuajiri wengine kwa kushirikiana na wadau. Lakini tunataka kuona kasi ya tasnia ya maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii inainuka. Mheshimiwa Rais aliliagiza hili na tunakubaliana, kwa sababu kwa kusinzia sinzia kwake ndio maana tumezalisha vitu vingine vimeanza kuleta fujo fujo hapa, na ndio maana Rais amesema nawapa wizara kabisa. Huu ni mwelekeo ambao tunao katika kuimarisha hii tasnia na workforce ya watu wa kufanya kazi eneo hili. Lakini tunataka kuapply matumizi ya teknolojia digital world.
Ili wewe tunaongea hapa, mimi sasa hivi sinatumia radio, frequency yako labda inafika somewhere sijui.
Yeah.
Sasa tukitumia Zoom, hata kijiji kilichoko mpakani mwa Tanzania kitasikia. Mkipaili hizi message tumeongea leo, tukatia kwenye app fulani, wakifungua kule na digital sasa hivi wanasema sio lazima utumie internet, kuna watu hawana hela.
Internet. Yeah.
Huu ndio mwelekeo. Tuna tamasha kubwa sana la Digital World Solution Makers Dar es Salaam, tunataka tulifanye. Nilitembelea kama watu 7 au 8, nikakuta jinsi how powerful they are, lakini hawako coordinated. Lengo la mtaji wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Jinsia na Ustawi wa Jamii, unajua ni nini? Change of mindset. Mwananchi hivi mbona akienda msikitini au kanisani akielezwa vile vitu anavielewa na ajishepu mwenyewe? Hasa kwa nini hizi dhana za kumcapacitate za serikali zisiende akazisikia zikavuma, akauliza maswali kama hapa akajiamini? Tukiwekeza kwenye digital eti tunapeleka hizi salamu, tunapeleka uwezeshaji wa mindset change. Sawa? Mengine yanaanza na mwananchi mwenyewe aliye.